Chochote.
Naam, ni Rais William Ruto huyu akiwa kwenye ziara yake Mlima Kenya hapo akihutubia wananchi katika eneo la Narumoru. Mengi tutayapata baadaye kwenye taarifa zetu zinazokuja. Tukiendelea na mada yetu hapa ndani ya studio, Wangeshi, tulikuwa tunazungumzia namna ambavyo mama anastahili kunyonyesha mtoto ili kuhakikisha kwamba ananyonya vizuri kama alivyotueleza daktari kwamba mtoto atanufaika na maziwa iwapo atanyonyeshwa vizuri. Tumeangalia zile hali ambazo anafaa kukaa wakati wa mchana. Sasa tuko katika nyakati za usiku. Nataka hapa tuzungumze na mueleze huyu mama. Kuna wale mama ambao pengine ndio mara ya kwanza amepata mtoto, hana mtu pengine wa kumweleza fanya hivi. Baada ya kutoka hospitali tu amekuja nyumbani amejipata mwenyewe. Ni mambo gani ambayo yanastahili kuzingatiwa wakati wa usiku unapomnyonyesha mtoto kuhakikisha kwamba mtoto anapata maziwa ya kutosha na we mwenyewe pia hupati madhara katika harakati zile za kunyonyesha mtoto?
Kitu ya kwanza ni kukumbuka hizi miezi za kunyonyesha usiku ni kidogo. Ukiwa katikati ya hiyo giza, acha tuiite giza, hizo miezi mtu anasikianga ni kama ni unahisi ni kama ni miaka 5 lakini imekuwa wiki 2. Lakini nataka tu wamama wakumbuke hizo siku ni kidogo sana, ni kama tu mwaka moja kuamka usiku ama kuamka sana usiku. Kwanza tatu ni miezi 3 ama 4, mtoto aache kuamka sana. Kwa hivyo hata kama unahitajika, kama unataka kutoka kwenye kitanda uende kwenye kiti uketi unyonyeshe vizuri, afadhali ufanye hivyo kushinda ulale kwenye kitanda uumie chuchu kwa sababu umeshindwa kufanya mtoto ashikilie titi vizuri. Kwa hivyo tumia ile njia ya kunyonyesha ambayo unaona ama unasikia inakufaa usiku. So unaweza lala na upande tena kenye tu nilisema tumbo kwenye tumbo kila saa. So hata kama umelala kwenye upande, tumbo la mtoto lazima likuwe karibu na lako, kichwa ya mtoto ikuwe chini ya titi, ndio mtoto aweze kuangalia juu kwenye titi ya nyonye. Akifanya hivyo ataweza kushika chuchu vizuri. Lakini ukifanya hivyo sana sana kama we ni mama wa kwanza, first time mom, huwa nawaelezea ngoja mpaka mtoto afike kama miezi 2, ndio akili yako hata pia ikuwe imezoea kuna mtoto, sababu unaweza lala na ulale na ulale.
Kuna visa ambavyo vimetokea pengine mama amemnyonyesha mtoto akamweka titi vibaya kukatokea dharura.
Mara
Vimetokea vingi, daktari.
Vingi vingi sana, na ndio kwa maana kama vile Muthoni anasema ni muhimu wa mama wajaribu vile wanavyoweza kwenda mahali pa kuketi, watenge mahali spesheli, waende waketi washike mtoto ili wasiwe na ule wakati wa kulala na kumlalia mtoto.
Sawa sawa tu. Amezungumzia suala hapa akisema kwamba watu wavumilie, manake ni muda mchache tu ambapo mtu atakuwa ananyonyesha mtoto usiku na mtoto atakuwa amezoea pengine kunyonya masaa machache. Tuzungumzie kuhusu kauli mbiu ya mwaka huu kuhusiana na kuadhimisha wiki ya kunyonyesha. Kauli mbiu inasema ni kunyonyesha kazini kuweze kufanya kazi, yaani wale wanaonyonyesha kazini mikakati iwekwe ili iwe rahisi kwao.
Bas.
Upande wako wewe kama daktari, unadhani mikakati ya kutosha imewekwa katika kampuni mbalimbali kuhakikisha kwamba mama anaporudi kazini anapata urahisi wa kuendeleza majukumu yake ya kazi huku ikiwa bado hainterfere na kunyonyesha?
Ndio. La hasa, kwa sababu tunaona kwamba makampuni mengi hayazingatii sheria na kuna sheria kadha wa kadha ambazo zinafaa kuzingatia ama kusaidia kuguide zile sera za kampuni. Na wacha nianze kuongelelea zile sheria ambazo zimewekwa na Government of Kenya ama yes government. Ya kwanza ni tuko na katiba ya Kenya ambayo inasisitiza yale tunasema rights of the child, kupata ile lishe bora. Kwa hivyo kila mtoto ambaye ako kwa hii nchi ana haki ya kupata lishe bora na hiyo iko kwa katiba. Sheria ya pili ni ile tunaita Health Act ama sheria ya afya. Hii sheria inakuanga muhimu sana kwa sababu inasisitiza kwa waajiri waweke sehemu spesheli ambayo tunaita lactation space kwa kampuni zote, na si kampuni zile formal, yani tunasema corporate, the corporate sector, lakini pia kwenye the informal sector, yani wale wamama ambao wako kwa tea farms, wale wamama ambao wako kwa hata kwa markets ama mahali kama hizo, wanafaa kupewa nafasi special ama nafasi ambayo Tengwa kando ndio waweze kunyonyesha watoto na waweze kukamua ile maziwa.
Kwa utafiti wako ukiangalia ni kama asilimia ngapi imeweza kuafikiwa kwa watu kutekeleza hili?
Wacha niseme hatuna utafiti wa kutosheleza kuangalia hiyo kitu ya zile kampuni ambazo zimeweza kuweka hii mikakati, lakini naweza sema less than 50% ya asilimia 50 ya kampuni ambazo ziko Kenya zimeweka hii mikakati kusaidia wamama kuweza kunyonyesha. Kwa hivyo ni kitu ambayo tunafaa kutilia maanani sana, kwa sababu wamama wengi ambao wanarudi kazini wanapata changamoto mingi sana kuweza kuwanyonyesha, kuendeleza kunyonyesha wakiwa nyumbani, kwa sababu kumbuke akiwa kazini haendeleshi kunyonyesha na hana ile nafasi ya kukamua maziwa, na hiyo inamaanisha ya kwamba hata ile level ama kiwango cha maziwa yake inapungua. Na ndio kwa maana unapata wamama ambao wanarudi nyumbani wana changamoto sana kuendeleza hii kunyonyesha, kwa sababu maziwa inapotea, mtoto anakasirika, anakataa kunyonya.
Ukiangalia kulingana na tajriba yako ya kazi yako, mwanamke ambaye anafanya kazi amepata ujauzito akajifungua, ananyonyesha, anaporudi kazini, wanawake wanapatiwa ile hadhi wanayostahili ama hali iko namna gani?
Hali si nzuri sana kwa sababu nilikuwa naongelelea zile sheria ambazo ziko, na ukiangalia for example hii Health Act ama sheria ya afya inasema ya kwamba wamama wote wanafaa kupata mapumziko ya mara kwa mara ama breaks during the workday. Lakini that does not happen. Wamama hawapewi ile chance ya kuenda kukamua maziwa na hawajatengewa mahali spesheli pa kwenda kukamua maziwa ama kunyonyesha watoto wao, na hiyo inakuwa changamoto sana, kwa sababu ukikosa kunyonyesha mtoto wako ama ukikosa kuendelea kukamua hii maziwa during the day, inamaanisha hata maziwa yako kiwango inapungua sana. Na kuna sheria mingi sana tukiangalia for example Employment Act ama tunasema Employment Act of 2007 inaongelelea umuhimu wa kupatia wazazi ile muda wa ile tunaita leave ya uzazi, na kina mama wanafaa kupewa miezi 3 na akina baba wiki 2, lakini hii haikuangi inafanyika, tunasema kwa ground.
Kwa ground mambo
Kwa ground mambo ni tofauti. Lakini kuna utafiti ambao unaonyesha ukiongeza ule muda wa mapumziko nyumbani, mtoto anakaa na mama wake ananyonyeshwa, inaongeza ile kitu tunaita bonding kati ya mama na mtoto.
Na hii ni sheria hii kwamba ipo ama ni pendekezo tu la kuwa mama apate ile mapumziko ya miezi 3? Maanake kama ulivyosema ni asilimia ndogo sana ya waajiri ambao wanazingatia hivi. Wale ambao hawapati manufaa kama haya wanastahili kufanyaje?
So wale wamama ambao hawapati usaidizi, kwa sababu hii actually ni sheria Employment Act of 2007 inasema ya kwamba kila mama anafaa kupatiwa break ama mapumziko ya miezi 3 na baba anafaa kupewa wiki 2. Lakini tunaona ya kwamba makampuni mengi Kenya hayazingatii sheria, na tuko na idara ya kazi ama Ministry of Labor ambayo inafaa kuangalia haya mambo. Kuna labor officers ambao wanafaa kuzunguka kwenye makampuni haya kuangalia kwamba wanazingatia sheria. Na pia wamama ambao hawapati ile usaidizi ambao wanafaa kuangalia kwenda kuwasiliana na kitu tunaita union. Wanafaa kuwa unionized so that they can, wanaweza kuongea na wale maafisa wa union kuweza kusaidika because kitu ambayo iko kwa sheria inafaa kuzingatiwa kikamilifu.
Sawa sawa, tarejea tuzungumze mengi tu, lakini kwa sasa naarifiwa tupate mapumziko ili tuweze kupata ujumbe kutoka upande wa pili, kisha muda usiokuwa mrefu tutaendelea na mada yetu. Usiende mbali. Iwapo una swali, fursa ndiyo hii, nambari ni 22422. Sema nasi.